Na bahati nzuri nashukuru nimemwona hapa Wizara ya Fedha, yupo kamishna wa sera Wizara ya Fedha. Yupo hapa. Na haya ninayoyasema kwenye kamati ya Wizara ya Fedha ya maboresho ya sheria za kodi, haya tumeyapeleka na wao wamekiri kwamba viwango vya kodi vya forodha havitekelezeki. Kwenye kamati yenyewe inayotengeneza hizo sheria za kodi imekiri. Kwa sababu ni ya kwake, niombe ili alifanyie kazi ili sheria za kodi za forodha viwango vishuke, ili iwe rahisi mfanyabiashara kuvilipa na huku kila kitu kiwe sawa, tuepukane na rushwa tunazotoa huko roho zinatuuma. Mheshimiwa Waziri, kwenye hili eneo naona nisiende sana, lakini niseme kuhusu sheria ya consolidation ambayo imezungumzwa kidogo hapa. Mheshimiwa Waziri, sitaki kuzungumza mengi kwenye hii sheria, lakini nasema vitu viwili tu. Takwimu zinasema kwa mwezi mmoja kontena za loose cargo zinazoingia nchini ni takribani 400 mpaka 500, ambazo kontena moja inakusanya watu kuanzia 30 mpaka 110 kulingana na namna watu walivyochanganya mzigo. Sasa hebu jaribu kupiga picha. Wanasema yule anayekupakilia mzigo awe na master bill, afu akifika hapa atengeneze house bill of lading, yani kila mtu ampe bili yake ili atoe mzigo mwenyewe. Sasa jaribu kufikiri kwa mwezi kontena karibu 400 mpaka 500. Fanya tu 50 mara 500, kutakuwa na mizigo ya kiasi gani itakayotawanyika pale forodha au kwenye warehouse zao, na huo mzigo ukawa salama mpaka mtu atakapokuja kuutoa. Kwa maana yake hii sheria itekelezeke, kwa sababu hasara itakayotokana na mzigo ule kuharibika, nani ataingia? Lakini la pili na la mwisho ni kwamba sheria ile inataka ufanye ukaguzi kwenye mamlaka za udhibiti zote peke yako, na inawezekana ukawa na CBM moja. Kwa hiyo inawezekana wale TBS wanapofanya ukaguzi wanachukua randomly zile sample labda 4 au 5 au 8 kwenye container ya bidhaa zinazofanana. Wakienda kufanya ukaguzi, tuchukulie labda milioni 10 kufanya ule ukaguzi, wanalipishwa mawakala. Yule wakala anagawanya kwa wale wafanyabiashara hesabu zake zote, kama ni wako 100, kama wako 50, anagawanya. Kwa hiyo inawezekana portion yangu mimi nikalipa shilingi 30,000. Lakini inapotokea kwamba mimi mwenyewe ndio niende kwenye zile mamlaka na CBM moja, wakichukua sample mbili zinaweza zikanigharimu 300,000 na zaidi. Nini kitakuja kutokea? Manake la kwanza, mfumuko wa bei sokoni. Lakini la pili, wale wote wenye mitaji ya kuanzia dola 10,000 kushuka chini watashindwa kuagiza mizigo China au nje ya nchi. Matokeo yake tutawapoteza wafanyabiashara wengi wenye mitaji ya dola 10,000 kushuka chini kwenye soko la biashara, lakini pia kwenye uingizaji wa kodi. Kwa lazima sheria hii iangaliwe, kama kuna mapungufu machache tukae chini pamoja tuone zile dosari zirekebishwe, mfumo unaotumika sasa uendelee huo huo ili si tuwe salama kwenye mitaji yetu. Lakini la mwisho ni la kuhusu, wamesema kuhusu store. Store hizi za Kariakoo tunaambiwa tusajili. Usajili store za Kariakoo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inawezekana store moja ina watu watatu wamechanga kuweka store na kuweka mzigo kwenye store. Nani atasajili pale? Ni mimi au mwenzangu? Na wote ni nani atasajili? Lakini jingine tuchukulie wale wenye nguvu kidogo. Ana store tatu. Store tatu, sheria inataka ufanye return kila tarehe 15, yani katikati ya mwezi. Sasa nina store tatu. Sisi wafanyabiashara kwa hali ilivyo, kwa aina ya biashara nyingi tunazozifanya, tunafanya stock mara moja kwa mwaka. Kwa sababu inaweza kukuchukua mpaka siku 15 20 kumaliza kufanya stock. Sasa na store tatu. Tarehe 15 inakaribia, naanza kufanya stock kwenye store ya kwanza. Kabla sijafika store ya tatu, tayari huku natakiwa nianze upya tena kwenye store ya ile niliyoanzia mwanzo. Kwa maana yake mimi nitalazimika sasa mwaka mzima mimi ni kushinda store, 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 store siku zote.